Tumeikosa shukrani ndiyo mpaka heshima. Ehe, unajiuliza ucheke ama ulie. Anyway, binadamu tumeumbwa kusahau sana. Unajua unaweza kumlisha mtu miaka 5 mfululizo na ukashindwa kumlisha wiki moja tu, ikawa gumzo na kichefuchefu, hata kuisahau miaka yote 5. Tena hapa anazungumza zaidi na hawa vijana wa kisasa, hawa vijana ambao walianza kufuatilia soka miaka ya 2000 kwenda mbele, achana na malejendi wa zamani ambao wanaweza kukuhadithia stori za kina Zidane na wengine. Hawa vijana kama kuna burudani ama hata mafunzo makubwa ya soka tangu miaka 2000 ndio unaweza kusema wameyatolea hapo. Ile miaka ya 2002 wakati Cristiano Ronaldo anaanza kuitumikia Sporting CP, ama ile miaka ya 2003 wakati Lionel Messi anaanza kuitumikia FC Barcelona. Tena usijisahaulisha, wakati huo ilikuwa bado hawajachanganya vizuri, ambapo huwezi kusema waliwajua ama kuwafuatilia sana na kwa kina. Ukimwongelea Cristiano Ronaldo utamtaja vizuri ile miaka 2009 anaelekea Real Madrid akitokea Manchester United, ndio pale anafika La Liga na kukutana na Lionel Messi ambaye anaitumikia vema FC Barcelona. Hapo wanaanza kushindanishwa kulingana na ubora wao wa kufumania nyavu, lakini zaidi umaridadi wao uwanjani. Wala sihitaji kuongelea zaidi skills ama ubora wao mwingine, kwani unaweza kuamsha mengine mengi ya kiushindani hapa. Lakini acha ieleweke tu ya kwamba Messi ni mwenye born with na Cristiano Ronaldo ni mwenye learn ama develop with. Hapo pia bado hujanielewa, yaani Messi kuna vitu yupo navyo tu kiasilia, halafu Cristiano Ronaldo ni mtu wa kujituma na kujiongeza sana. Hii miamba miwili imefanya mambo makubwa sana kwenye soka, vilabu vyao, maisha yao na hata kugusa wengine kwa namna moja ama nyingine. Unafikiri ni wangapi wanafanya makubwa leo hii kupitia wao? Sio kwenye soka tu, bali hata kwa namna moja na nyingine ya jitihada na kujituma kwa watu wengi. Unaweza kujifunza kitu kutoka kwao. Hapo hujagusa mafanikio yao makubwa, mfano kule kwenye tuzo kubwa ulimwenguni zile za Ballon d'Or, ambapo wao kwa umoja wao wanazo zaidi ya 12, yaani 7 kwa Messi na 5 kwa Ronaldo. Na hapo wala hujagusia tuzo zao binafsi, mataji yao, lakini kubwa zaidi ni ile impact yao kubwa kwenye soka na hata zaidi ni idadi yao kubwa ya magoli. Messi akiwa na magoli zaidi ya 781 huku Cristiano Ronaldo akiwa na magoli zaidi ya 815. Kwa sasa umri wao umekwenda sana, Messi akiwa na miaka 35 huku Cristiano Ronaldo akiwa na miaka 37. Halafu hawakuwa watu wa kukaa nje ya dimba sana, nikimaanisha sio kwa injury ama mapumziko, yaani wanacheza wakati wote na sio kwa vilabu tu, bali hata kwenye timu zao za taifa, nikimaanisha ile ya Portugal kwa Cristiano Ronaldo na Argentina kwa Lionel Messi, yaani mechi zote na kwa mashindano yote, tena wakiwa tegemezi kubwa kwelikweli kwenye hizo timu zao. Leo nguvu na kasi zinapungua, makelele yanaibuka kibao, tunasahau kutoa hata shukrani juu yao kwa burudani kubwa na hata mafunzo makubwa waliotupa kwenye soka, tena ndani ya miaka hiyo yote tuliyowafuatilia. Tunawasema na kuwatusi bila hata kuwapa heshima wanayostahili. Ni kweli tunawakosea sana, na labda tuseme tu ya kwamba umelaaniwa ule mdomo usio na shukrani wala heshima juu yao. Hii makala imeandikwa na kusimuliwa na Aucland Mudu, na hii ni AckySportGazette.